Sisi tunataka tuunganishe Kenya vile rais wetu anasema. Hatutaki mambo ya ukabila. Na juzi nilikuwa naambia watu katika mambo ya, waliniuliza mambo ya interview na nini. Sheria inasema hivi: kama wewe umekuwa impeached, hauwezi kushika kazi ya umma. You cannot have public office. Tunaelewana? Hata nyumba kumi hautapata. Kwa hivyo mnajua yule alikuwa governor kule Nairobi alipokuwa impeached hakusonga tena, si namna hiyo? Mnajua yule alipokuwa Kiambu alipokuwa impeached hakusonga tena, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka kama watu wa eneo hii mchukue sheria, muitafakari, muiangalie vizuri, kwa sababu hatutaki kupotoshwa na mtu ambaye anatembea na wala hataweza kuwa na nafasi ya kuwa na public office. Let us not waste our time. If somebody was mourning, he has finished the mourning. The mourning period is over. Kenya must move on. Kenya is not there to listen to you mourning every other day. We must move on and we must develop the country. And that is where President William Ruto is taking us. Asante sana.